Kwamba kuna watu wanasema kwamba Othman Masoud kavaa viatu vya Maalim Seif, ana uwezo mzuri wa kwenda na viatu vya Maalim Seif. Si kweli, hata vile viatu vya chooni hawezi kuvivaa, wachilia mbali vile vya kutembelea. Hana uwezo wa kuvaa viatu vya Maalim Seif. Maalim Seif hakushajiisha fujo hata siku moja katika uongozi wake, na miongoni mwa watu ambao nilikuwa nampinga ni mimi, lakini hata siku moja sikumuona akishajiisha fujo watu wafe barabarani. Leo mimi nimeshangaa sana, nilianza kushtuka mapema watu walipokuwa wakisema mguu supu, kiongozi anasema mguu supu. Sasa bofla ataleta nani? Maana ikiwa unataka mguu supu, hilo bofla ataleta nani? Nchi hii ni nchi ya amani na inasimamiwa katika misingi ya amani. Upigaji wa kura wa mara mbili si jambo la ajabu. Wazanzibari watakwenda kupiga kura siku ile ambayo wameruhusiwa, na ile siku ya kabla ya hapo watapiga wale ambao wanahusika. Na ni jambo la kufurahisha ni kwamba kutakuwa na utaratibu wa kuweka mawakala katika vituo vile, kila mtu atapeleka wakala wake. Sasa leo unasikitika nini we? Unakataa nini we? Unapinga nini we? Haiwezekani bwana. Ingia kwenye uwanja uangalie mabao utakaopigwa. Tumekubali wenyewe kuingia kwenye uchaguzi na sasa twende tukafungwe. Maana sisi tunakwambia kabisa, nimekwambia na naendelea kukwambia, hakuna uwezo wa chama kimoja kuiondoa CCM. Hakuna uwezo huo. Tumekataa kuungana, CCM itaendelea kushinda. Na hii nafasi ambayo wewe unaing'ang'ania, hii nafasi inakuja AFP. Mimi nakwambia kabisa, tulia uangalie uchaguzi utakavyokuwa. Hii nafasi inakuja AFP. Makamo wa kwanza anakuja AFP. Huna uwezo wa kuiondoa CCM ndugu yangu, huna uwezo. Ukweli ni huo, na hilo umelikataa mwenyewe na watu wako. Ndio maana mimi leo nakuwa tayari kusema umekataa mwenyewe na watu wako, na kwa maana umekataa mwenyewe, usiwe tayari kuashiria fujo. Mwachie Hussein Mwinyi achukue ushindi wake, aongoze nchi hii kwa salama na amani, amalize miaka yake mitano na sisi tupate nafasi. Jumuiya ya Madola, SADC, AU kuwa wawe tayari kwa mtu yoyote atakayefanya fujo kupelekwa The Hague. Yoyote atakayeashiria fujo katika nchi hii basi asiishie mahakama ya Afrika Mashariki, apelekwe The Hague. Tumuone huko Guantanamo, kwa sababu Wazanzibari hawataki kufa. Hatuko tayari kufa, tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi, turudi majumbani tusikilize matokeo. Mbunge gani kapata, mwakilishi gani kapata, diwani gani kapata, rais ni nani? Hivi ndio tunavyotaka. Lakini nataka kuona chama cha siasa kinaashiria fujo katika mazingira kama haya, ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo nachukua nafasi nyingine kuwaomba watu wa dini, mashehe, maaskofu, mapadri kushajiisha amani katika nchi yetu, kuisimamia amani katika nchi yetu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tusiwe tayari kuingia katika fujo kwa sababu tu ya kufurahisha mtu au kundi la watu. Mimi nasema haya kwa sababu nimeshaathirika sana kuona Wapemba ndio walengwa wakubwa wa hoja hizi. Hoja hizi zinaandaliwa kwa ajili ya kuwa Wapemba wawe tayari kufa. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wa Kipemba, msiwe tayari. Chama hichi kimekosa mwelekeo, ndio maana wakashindwa hata kutafsiri katiba yao. Wakamweka mtu kwa muda wa siku 20 kaingia kwenye chama tayari wakampa nafasi ya kugombea. Maana yake ni kukiuka katiba yao, ni kukiuka utaratibu wa chama chao, ni kukiuka uongozi wa mambo yao. Wamefeli, hawana uwezo. Pamoja na kwamba kuna wanasheria wazuri, lakini mwanasheria bado naendelea kusema hawezi kuwa rais. Urais ni kazi, wanasheria ni elimu, ni professional. Kwa hivyo mambo mawili haya hakuna. Na hili sisemi mimi, anasema Nabii Luqman alikataa kuwa yeye kiongozi.
Nabii Luqman alikubali kuwa yeye awe mtu wa sheria, mtu wa hikma, lakini alikataa uongozi. Uongozi ni kazi ngumu. Kwa Mheshimiwa Othman Masoud, uongozi huwezi. Ningetaka tu nikwambie, endelea na professional yake ya sheria. Nchi bado inahitaji taaluma, uwezo unao wa kusomesha, Wazanzibari wanahitaji elimu ili tuweze kutoka hapa tulipo. Nafasi hii umeshaitumikia na sasa uimalize kwa salama. Said Sudi anaisubiri aapishwe na yeye ili aweze kuendeleza harakati zilizopo. Na nawaahidi waandishi wa habari kwamba mara tu akitangazwa Hussein Mwinyi, nitakuwa wa kwanza kuridhia matokeo yake. Nitakuwa wa kwanza kuridhia matokeo yake. Akitangazwa tu, basi mimi nitakuwa wa kwanza kuridhia matokeo yake. Kwa sababu najua hatuna uwezo wa kuiondosha CCM.